Wimbo wetu wa pili utakuwa ni wimbo namba 155, wimbo ambao uliandikwa na mama anaitwa Fanny Crosby, mama ambaye maisha yake alipofuka akiwa na umri mdogo kabisa, lakini Mungu akampatia uzoefu wa kuandika nyimbo. Akaandika nyimbo zipatazo 8,000, na wimbo mmojawapo ni huu unaosema Njiani Huniongoza. Na anaandika wimbo huu baada ya kuwa amefulia siku hiyo, hana chochote na anatafuta $5. Na kwa sababu katika maisha yake alijifunza kumtegemea Mungu, akamwomba Mungu. Na kwa njia ya muujiza akatokea mtu asiyejulikana anatokea wapi, mgeni asiyemfahamu, akafika akampatia $5 kama alivyokuwa ameomba. Alipo akatafakari akajua kumbe Mungu ni mwema kiasi hiki, anaweza kajali mahitaji yangu, akaniongoza katika kila hatua. Anaandika maneno hayo ambayo ningependa tunapokuwa katika ibada yatutie nguvu. Tunaye Mungu ambaye hutuongoza hata kwa mambo madogo, hata unapokosa pesa kidogo anaweza akafanya. Karibu tuweze kuimba pamoja tunapomwabudu Mungu wa mbinguni. Njiani huniongoza Yesu wangu Mwokozi, rehema hatapunguza, milele kiongozi. Ina raha kwandamana duniani daima, nijaposumbuka sana, yeye hutenda vyema. Nijaposumbuka sana, yeye hutenda vyema. Njiani huniongoza, hupunguza matata, nikiugua hupoza, na njaani nashiba. Lichokapo guu langu, nguvu zikapungua. Jiwe lilo mbele yangu hunibubujikia. Jiwe lilo mbele yangu hunibubujikia. Njiani huniongoza kwa pendo zilizo kuu, mwisho atanituliza kwake Baba yangu juu. Nikivikwa kutokufa, nikae na Mwokozi, nitamsifu sana sifa, kweli ni kiongozi. Nitamsifu sana sifa, kweli ni kiongozi. Wimbo wetu wa mwisho katika ibada ni wimbo namba 158.